Niseme tu kwamba ni leo kumefungwa hat-trick ya kwanza katika klabu bingwa.
Ndio.
Hapo tumecheza Sudani. Je, tukija Benjamin Mkapa tutakuwaje?
I say. Aggregate inaweza kafika ngapi?
Yaani sijui, lakini kwamba sisi moto wetu haushikiki. Sasa mimi nachosema tu kwamba hizi nne leo tulizowapiga tunaweza tukaja hapa. Sisi tutapiga ngapi? Ndio maana swali lako nashindwa kulijibu. Inawezekana tukapiga nyingi zaidi. Hiyo tumetoka Sudani leo tunarudi kucheza kwa Benjamin Mkapa tarehe 13 sijui tarehe ngapi. Tunaweza tukapiga goli nyingi sana za ajabu.
Profesa Nabi, leo hii mashabiki na watu wengi walikuwa na wasiwasi kwamba hatokaa katika benchi, lakini Nabi amekaa katika benchi. Hivi ukizungumzia makocha bora waliowahi kuifundisha Yanga, Nabi ni mmoja wao.
Ndio. Nabi ni mmoja wapo makocha bora ambao waliotoka kuifundisha Yanga. Kusema kweli Nabi ni kichwa sana. Alafu Nabi hata kama kiuchezaji sababu anazobadilisha hazijai kuferi. Kwa sababu mtu anasema kwamba Nabi hawezi kukaa katika nani, tena mwandishi mkubwa kabisa anatumia kusema kwamba Nabi leo hawezi kukaa. Yaani ana balance. Unakuta mwandishi lakini una balance story kwamba fulani leo alifanya hivi na mimi ngoja ni balance ili iwe hivi. Nabi ni kocha ambaye tulikaa Rivers kule, alikaa benchi ili na tulimuona, na leo Nabi yule ni kocha msomi. Hata mwaka jana tulikuwa tunasema jamani, Gomez kakaa nje aje kusoma kwa Nabi, aje maana alishai kusema Gomez ipo nje aje kusoma kwa Nabi. Sasa leo unakuja kusema kwamba Nabi hawezi kukaa katika benchi. Unakopa mwandishi wa kubalance story sasa. Watu watakuwa kuamini kwa sababu unatakiwa ukitoa kitu ili watu wakuamini. Lakini sisi kama watu tulikopo katika ndoa ndo tunaongeaga ukweli, mimi naona.
Bana, ushindi wa goli 4 leo katika klabu bingwa, huoni kwamba imeishtua sasa timu zote ambazo zinashiriki klabu bingwa msimu huu?
Na zimeshtua kweli, na mfungaji bora anatoka Yanga. Na sisi sio nusu finali tu. Sisi tunachukua hadi kombe lao la klabu bingwa. Nipo hapa.
Klabu bingwa hii.
Tunafika finali na yani chupu chupu labda tusichukue, lakini finali sasa tunafika. Kwa timu hii niliyoiona Yanga, Yanga Afrika tunafika sisi.
Kwa mechi ya pili Mayele akipiga goli 3 goli 6.
6. Sasa kwani mfungaji kuna hatofikisha mtu goli 4 katika klabu bingwa. 4 peke yake hatofikisha, Mayele atafika goli 6 mpaka 8.
Eh bwana.
Mayele anakuwa mfungaji bora katika hayo magoli 8. Sasa ndo mtachagua wenyewe goli bora, mkiwa mnalitaka mtaliingiza, mtaki mtaacha, lakini mfungaji bora Mayele, yeye Mayele anajua kufunga. Goli bora utachagua mwenyewe. Hizi tikitaka nyingi sana, goli bora la ligi limetoka kwa Mayele, kwa magoli ile la tikitaka.
Ndio.
Mayele kashajivunja sana. Kashawafunga wengi sana magoli ya tikitaka. Kwa hiyo nyinyi wenyewe ndio mtachagua goli bora lipi. Mayele atapiga kwa kichwa, mguu wa kushoto, mguu wa kulia, atabinuka tikitaka. Nyinyi wenyewe mtakaa pembeni huko mtasema tumpe Mayele ama tusimpe. Lakini kwamba Mayele ndio mfungaji bora, Mayele ndio atatuletea kombe hapa Yanga. Unajua Yanga sasa hivi ina mifumo mizuri, ina rais. Wengine ni rais wa heshima tu, lakini sisi tuna rais wa ukweli wa kumchagua kabisa, wa kumpigia kura. Sasa hii Yanga Afrika usifanye mchezo mchezo, usije ukafananisha Yanga na vitu vingine vya ajabu. Duniani hapo utachekwa.
Ndio.
Yanga ndio klabu bora. Yanga ndio timu inayovaa jezi ambazo haziumizi macho, hazipo kwa katika waganga. Yanga ndio klabu ambayo imegombania uhuru hapo. Sisi ndio wananchi wenyewe ninavyokuambia. Wananchi unaona leo Yanga ameshinda, hamna hata kupigwa mtu kirungu. Lakini wenzetu juzi tu hapa ametoa suluhu virungu, tumeondoka waandishi wa habari wanakimbizwa. Hii Yanga inakupa amani. Yanga inakupa yani hali ya kujituliza. Sasa hapa unataka kusema mimi natamba tu leo.
Nchini Malawi leo hii Simba amepata ushindi kule ugenini. Unaiona Simba kwenye klabu bingwa ikifika hatua zile ambazo wamezoea kufika?
Simba hii ambayo inabadilisha kocha kila wiki.
Juma Mgunda, Pep Guardiola unaambiwa.
Sasa tuseme leo kaifundisha Guardiola. Tuseme kwamba watakuja kupotea. Kila siku unafundisha, lakini yeye yote anataka Mayele, anawafunga, anabadilisha kocha. Wanataka KMC, haya mambo yote kayataka KMC. Christina Mwagala wa KMC mimi namlaumu sana. Kasababisha watu wafukuzane hapa. Sasa hao wacheza bullet. Sasa tunaomba washinde huko ili waje huku. Ili Tanzania iende mbele, isirudi nyuma. Ndio vizuri kama wameshinda wao, ndio vizuri. Sina habari ndio ananiambia yeye. Kama wameshinda goli 2 vizuri. Lakini sisi tumempiga mtu 4 ugenini. Hapa tuko Sudani leo. Na nioje kutoka Sudani hapa.
Yes, unajua baadhi ya mashabiki wa Simba wanajaribu kuwa na wasiwasi kidogo.
Kwamba
Wakiangalia Yanga kuna Nabi, alafu Simba kuna Mgunda. Nabi versus Mgunda.
Dawe. Mbingu na ardhi. Huyo Barcelona tu kazi hapo mwenyewe unamuona. Ana CV kali sana. Mimi nasema labda Mgunda anaweza kushindana na Yanga Princess yule coach.
We.
Sababu kila sisi katika mwaka huu tumecheza mechi ngapi sisi na Juma Mgunda? Zote tumemtoboa. Zote. Zote katupa ubingwa ligi nje na ndani. Klabu nani shirikisho tumempiga. Sasa sisi Mgunda sisi kwetu sio story.
Yaani maana tumchukue Edna Lema na
Na Mgunda yes, hapo ndo sawa.
lakini sio profesa.
Sio Profesa Nabi. We!
Sasa Nabi ongea na habari za kina nani au umesomane hao. Ndio ongea na Nabi. Kocha anayelipwa milioni 100 kuendelea, fikiri unafanisha na mtu anayelipwa 500,000.
Lakini wao wanasema wameshinda kibabe katika ardhi ya ugenini wakiwa Malawi, na nyinyi mmeshinda goli 4 hapa kwa Mkapa, licha ya kikanuni mko ugenini. Unalizungumziaje?
Sisi goli 4 afu tuko ugenini leo.
Ila kwa Mkapa.
Yaani ngopo Sudani ilibidi waandike hapa Sudani uwanja wao leo. Sisi tumepiga 4 tukiwa ugenini. 4. Tukija sasa yote nyingine ya kurudiana hapa na kula mtu 7. Goli 4 lazima utusifie, goli 4.3.
Michezo 41 bila kufungwa.
Yes.
Mtibwa Sugar mnaenda kukutana nao katika mchezo wa ligi kuu NBC. Wao wanasema ndio wanakwenda kuivunja rekodi ya Yanga.
Stori zao tu Mtibwa Sugar, kwa sababu sisi 41 bila kufungwa tumeingia historia. Kutoka Arsenal tunakuja sisi. Tunapiga mchezo 42 bila kufungwa, tunaondoka tu. Sisi hatuwezi kufungwa. Sisi matokeo yetu sasa ni mawili, suluhu na kukufunga.
Mzee, Mtibwa imeimarika sio poa. Yanga watatoboa kule.
Msiba nani hawa Mtibwa atakuja kuwatisha Simba, sio Yanga Africa. Sisi tunakufunga, tunakubadilisha kikosi, tunakufunga. Na leo tunaamua leo namba 2 awe nani, namba 3 awe nani, Diala akae pembeni, Adake Msheli, yote tunaweza tukakufunga.
Ndugu yangu asante sana.
Leo Zala ni kwamba yeye ni mwenyeji. Kwa mwenyeji lazima naye ajue kwamba naenda kukutana na timu kubwa. Kwa hiyo kiukweli amejipanga na uwezo ambao alojipanga kwamba umeonyeshwa. Kipindi cha kwanza kikweli tulifanya makosa madogo tu, mistake ambao umeyaona na mistake na kadhalika, kwamba ilikuwa katika nafasi za juu, yani mipira mirefu ambayo ya juu, kwamba si wachezaji wetu asilimia wengi walikuwa ni wafupi na kadhalika kidogo. Lakini kipindi cha pili tukabadilika kikweli, tukapata magoli 4. Hii inaonyesha ishara kwamba tupe kwenye upendo mzuri ambao kuelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Fiston Mayele ameingia katika historia ya kupiga hat-trick katika klabu bingwa barani Afrika baada ya Mrisho Ngassa kufanya hivyo. Fiston Mayele, unamzungumziaje huyu mshikaji?
Kiukweli nisemee tu kwamba kwanza ni kukatisha tu maongezi yako kwamba Mayele sio yeye wa kwanza. Tulikuwa na Mrisho Alfa Ngassa katika mechi ya Shelisheli alitupia magoli 3 hatiki kwake. Kwa hiyo sasa hivi kwamba inaonyesha ishara kwa msimu wa 22-23 kwamba Fiston Kalala Mayele kwamba ameonyesha kwamba uzali wake kwamba mimi ni striker. So hawa mastrika wenzetu na mimi tulikuwa naye kwenye ligi kuu tu wanabadilisha batisha.
Unamzungumzia mzungu?
Sio mzungu peke yake, wapo kina, sio mzungu tu peke yake. Wapo akina George Mpole. Mpole mpaka sasa hivi unavyoonekana kwamba hana hata goli mpaka tunapoenda hii raundi ambayo ya tatu. Hii ya nne tunaenda naye. Kwa hiyo mimi nisemee Mayele ndo striker ambaye
Mashabiki wa Yanga wanasema Kafu waandae mipira mingi sana.